Mchana wa leo nina somo ambalo ni la pekee sana, ambalo wakati fulani unaweza ukajiuliza kwa nini somo hili, lakini mwisho wa somo utaelewa. Basi tuombe. Baba, asante Mungu wetu, majira haya tunapoenda kuinua jina lako, tunaomba tutumie tu kama chombo. Neno hili Mungu wetu likatusogeze karibu na wewe, igange mioyo yetu, maana inavuja damu. Kwa jina la Yesu, amina. Somo linasema mchana wa leo tunaenda kutafakari neno la Mungu ambalo linasema maneno ya mwisho. Maneno ya nini? Maneno ya mwisho. Na maneno ya mwisho wakati fulani yanaweza yakawa maneno magumu sana, lakini wakati fulani yanaweza yakawa maneno ya faraja. Kwa nini maneno ya mwisho? Nini maana ya neno la mwisho? Na neno la mwisho linatolewa wakati gani? Maneno ya mwisho yanatolewa pale ambapo mtu anapokata roho au anapoelekea kukata roho au watu wanapokuwa wanaagana. Hapa ndipo maneno ya mwisho huwa yanapatikana. Halo? Maneno ya mwisho ni maneno ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Maana tumeona ya kwamba yapo maneno ambayo wakati fulani kuna watu walipewa, waliambiwa maneno ya mwisho, na maneno yale yalikuwa ni faraja katika maisha yao. Lakini tumetazama wengine katika maneno ya mwisho wanapewa maneno ya laana, maneno ya wapi? Ya mwisho. Unaposoma kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2 na ule mstari wa 4, mstari wa pili, Timotheo wa pili 4 mstari kuanzia ule wa 6 mpaka ule wa 8, ni maneno ambayo Mtume Paulo aliyazungumza akimwambia Timotheo. Na wakati huo mtumishi Paulo anazungumza maneno haya, alikuwa katika hali ya huzuni na alikuwa gerezani kule Rumi. Aliweza kuzungumza maneno haya akimsihi Timotheo, akimwambia ya kwamba haendelee kudumu katika imani, na akiendelea kumpa taarifa ya kile ambacho alikuwa akiendelea nacho kule gerezani. Mwambie jirani yako uliyekaa naye maneno ya mwisho. Msomaji wangu, Timotheo wa pili 4 ule mstari wa 6. Neno linasemaje?
Neno la Bwana linasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Endelea. Hadi 8.
Fungu la 7 anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na fungu lile la 8, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Haya ni maneno ya Mtume Paulo wakati akielekea kukata roho. Na ni maneno ambayo yameendelea kutumika sana wakati wa misiba. Hamjawahi kuona t-shirt zimeandikwa nimevipiga vita vilivyo wapi?
Imani anaifanyaje? Kubatizwa kuanzia 2000 mpaka leo 2025 na bado umedumu katika imani, sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Na ndio maana kanisa linaona ya kwamba unastahili pongezi. Maana kuna watu waliobatizwa baada tu ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wakaiacha imani. Lakini mtu amedumu kwenye imani kuanzia 2000 mpaka leo. Jamani, si mtu anastahili pongezi? Anastahili pongezi. Maneno ya mwisho. Kuna nabii mmoja katika kanisa letu anaitwa Ellen G. White. Katika maneno yake ya mwisho, Nabii Ellen G. White, nafikiri ukitaja jina Ellen G. White, ni nabii ambaye amefunuliwa na Mungu na amelisogeza kanisa hili na kufanya ameandika machapisho mengi, mafundisho mengi, na leo vitabu vyake vinasomwa kote ulimwenguni na vimekuwa vitabu ambavyo vimekuwa baraka nyingi kwa watu wengi, si kwa kanisa tu, hata ambao sio wa kanisa hili wanavitumia vitabu vya Ellen G. White. Kwa hiyo Mungu alimtumia, lakini pamoja na yote yapo maneno ambayo Nabii Ellen G. White aliyazungumza. Watu wa Mungu, maneno ya mwisho ni maneno ambayo wakati fulani yanaweza yakawa machungu, wakati fulani yanaweza yakawa na amani, wakati fulani yanaweza yakawa na faraja, lakini wakati fulani yanayaweza yakawa ya laana. Tutaangalia mbele ya safari. Kwa nini maana neno la mwisho? Kwa nini mtu anaongea neno la mwisho? Ellen G. White pamoja na yote, pamoja na maandishi yote aliyoandika, maneno yake ya mwisho ni haya hapa. Alisema, kwa maana nayajua na ni nani niliyemwamini, nami nimesadiki na kuwa haweza kuniweka amana yangu hata siku ile. Hayo ndiyo maneno ya Ellen G. White ya mwisho. Maneno ya mwisho. Kuna mwanaume mmoja katika Biblia ambaye pia tunaenda kumsoma na kumwangalia katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Mchana huu wa pekee tunaenda kuangalia maneno ya mwisho ya Yesu Kristo. Hello. Maneno ya mwisho sio ya kupuuza. Maneno ya mwisho sio ya kupuuza. Ili uweze kuelewa maana ya neno la mwisho ni pale ambapo utakapoweza kuambiwa na mtu wako wa karibu, ndipo unaweza ukaelewa uzito wa nini maana ya neno la mwisho. Hutaelewa kama sio mtu wako wa karibu. Namkumbuka babu yangu mmoja ambaye nilimpenda sana. Alikuwa kwa muda mrefu, na mimi ndiye niliyekuwa kipenzi chake. Hakutaka mtu mwingine amuuguze, ni mimi tu ndiye aliyemchagua. Sasa siku moja tukiwa hospitali ya mkoa, chumbani tuko wawili tu, tulikuwa na desturi ya kuimba nyimbo inapofika masaa ya usiku, na alikuwa anafarijika sana kusikia zile nyimbo. Lakini siku moja nikapitiwa, nikalala, akaniamsha. Alikuwa ananiita kwa sababu mimi jina langu ni jina la baba yake, kwa hiyo tunaitana wa kwetu. Sasa wa kwetu ni jina ambalo halikuwa anapenda sana babu kuniita. Sasa wakati ule babu yuko kitandani, Akaniita wakati mimi nimepitiliza kwenye usingizi, maana nilikuwa na desturi ya kuimba nyimbo za Kristo masaa ya usiku, na zile nyimbo zilikuwa zinamfariji sana. Sasa wakati mimi nimepitiwa na usingizi, muda wa kuimba umefika, nikasikia akaniita, wa kwetu, mbona leo hauimbi? Nikaamka. Akaniambia, naomba uimbe leo sana, maana leo ndiyo siku yangu, ndiyo siku ambayo nina amani moyoni mwangu, ni siku ambayo kwako itakuwa ni siku ya uchungu, lakini kwangu ni siku ya furaha. Sikuelewa yale maneno, sikuelewa yale maneno. Akaniambia, naomba uimbe sana, maana leo ni siku yake, ana amani, lakini kwako ni siku ya huzuni. Akaniambia usihuzunike, lakini akaniambia, ndipo nilipoelewa uzito wa maneno ya mwisho. Babu aliniambia maneno magumu ambayo hajawahi kuambiwa na mtu yote, hata mtoto wake wa kumzaa hajawahi kumwambia. Lakini wakati babu yangu anaenda kukata roho, akaniita akaniambia, sikia, ninaomba usikie hili maneno ambayo mpaka leo nayakumbuka. Katika maisha yako dumu na Mungu, usije ukamwacha Mungu katika maisha yako. Hata kama utapitia magumu kiasi gani, ninakuombea usimame kwa Bwana. Ananiambia mimi ninapumzika, ila nina amani moyoni mwangu. Bwana hakutangulie. Ushawahi kuambia maneno na mtu wako wa karibu, ndipo unaweza ukaelewa ugumu na uzito wa maneno ya mwisho. Unaposoma kile kitabu cha Luka 23 na ule mstari wa 34, kuna maneno 7 ya Yesu ambayo aliyatamka wakati wa mwisho wake. Yapo maneno ambayo Yesu Kristo aliyatamka wakati wa mwisho wake. Msomaji wangu, Luka 23:34.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Haya ni maneno, ni miongoni mwa maneno ambayo Yesu Kristo aliyatamka wakati wa uhai wake, wakati alipokuwa anaelekea mwisho. Maneno ya pili ambayo Bwana Yesu Kristo aliyasema ni kitabu cha Luka 23 na ule mstari wa 43. Luka 23 na ule mstari wa 43.
Nasema, Yesu akawaambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambiaje? Hayo ni maneno ambayo Kristo aliyasema akimwambia yule mwizi msalabani. Ndiyo maneno yake ya mwisho. Katika mwisho wa Yesu Kristo anamwambia Yesu, anamwambia yule mwizi msalabani ya kwamba utakuwa nami wapi?
Peponi.
Neno la tatu ambalo Yesu alitamka wakati wa mwisho wake ni Yohana 19. Kitabu cha Yohana 19 26 hadi 27.
Kitabu cha Yohana 19:26.
Anasema,
Na tulia kidogo. Maneno haya sio maneno marahisi, maneno magumu. Anasemaje?
basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao."
Maneno haya ni Yesu anayatamka baada ya akiwa pale msalabani amesulubiwa. Alipomuona mama yake na rafiki yake Yohana aliyekuwa anampenda sana, akasema, mama, mtazame mwanao. Ni mzazi yupi ambaye anaweza akavumilia kumuona mtoto wake aliyetoka kwenye tumbo lake amesulubiwa, anasubiri kufa? Ni mzazi yupi ambaye anaweza akavumilia? Labda kama hujaenda leba. Halo? Labda kama haujaenda wapi? Haujaenda leba. Lakini kama umeenda leba, ni uchungu mzito mno. Lakini ni maneno ambayo Mariamu anaambiwa na Yesu. Akamwambia, mama, tazama mwanao. Haya ni maneno mojawapo ambayo Yesu aliyatamka akimweleza mama yake. Sio maneno marahisi hayo. Maneno ya mwisho. Moja ya maneno pia ambayo Yesu aliyatamka ni haya hapa: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya maneno yanapatikana katika kile kitabu cha Mathayo 27 na ule mstari wa 46. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna wakati mbingu zitanyamaza katika maisha yako. Kuna wakati unaweza kupitia mambo magumu katika maisha yako, yao ya kiuchumi, yao ya kifamilia, yao ya kielimu. Sikia, kuna wakati unaweza ukasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbingu zilinyamaza kutazama hili neno litimie. Mbingu zilinyamaza. Mwokozi anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna wakati katika maisha yako, kuna wakati katika maisha yangu ninaweza nikapitia kipindi kigumu mpaka nikatamka nikasema, hivi kweli nina Mungu katika maisha yangu? Hivyo ni vipindi ambavyo hata Yesu alivipitia. Sio wewe tu, sio wewe tu, sio wewe tu, sio wewe tu, hata Yesu alikipitia hicho kipindi. Ni maneno ambayo Yesu aliyasema wakati wa mwisho. Marko moja pia maneno mengine kulingana na muda wetu, maana sitaki niwakwaze. Ninaona kiu. Kitabu cha Yohana 19:28. Ninaona kiu. Ninaona nini? Ninaona kiu. Yesu kuna wakati alifika akaona kiu, akahisi upweke katika maisha yako, katika maisha yangu. Kuna wakati unaweza ukapitia kipindi kigumu ukahisi kiu. Ni maneno ambayo Yesu aliyasema wakati wa mwisho. Maneno ya mwisho. Moja ya maneno ambayo Yesu aliyasema ya mwisho yanapatikana kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30. Anasema imekwisha. Baada ya mateso mengi, baada ya Kwingi pale msalabani, baada ya kuwa amekamilisha kumkomboa mwanadamu, akasema imekwisha. Funga kazi ilikuwa ni hili hapa: Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Maneno hayo yanapatikana katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 46. Luka 23 mstari wa 46. Katika maneno ya Yesu ya mwisho, maneno yake yalionyesha msamaha. Maneno yake ya mwisho ya Yesu yalikamilisha wokovu wa mwanadamu. Maneno yake ya mwisho ya Yesu yalionyesha upendo. Maneno yake ya mwisho ya Yesu yalikuwa na mateso. Maneno yake ya mwisho ya Yesu yalikuwa ni matimilifu ya kulikamilisha agano la Mungu. Lakini maneno yake ya mwisho ya Yesu yalikuwa yana uaminifu mpaka kufa. Hakuachilia wala hakumkufuru. Katikati ya mateso kwenye msalaba wa Kalvari, Yesu anamwambia yule aliyekuwa amesulubiwa pamoja naye, baada ya kumkiri, akamwambia, amini ya kwamba utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Hata wewe mgeni ambaye umekuja leo, ukimwamini Yesu, Yesu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe, hatakuwa pamoja na mimi. Maneno ya mwisho. Kuna mwanaume mmoja katika Biblia ambaye ndiye Mkristo wa kwanza kuifia imani. Anaitwa Stefano. Stefano aliyekufa kwa kupigwa nini? Lakini wakati anapigwa, mnajua kupigwa nini? Unajua kupigwa? Unapiga tu kafimbo kamoja tu unaanza kupiga kelele. Huyu yeye alipigwa nini? Alipigwa mawe. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 7 na ule mstari wa 59, hapo ndipo utaelewa uzito na ugumu wa maneno magumu. Namkumbuka mama mmoja, baba huyu alikuwa na familia yake. Ni familia ambayo walikuwa ni Wakristo, na Mungu akawasaidia katika maisha yao. Na kule kwa bahati nzuri, kule mimi nakotokea ni kando kando ya ziwa, kwa hiyo tuna utajiri wa kwetu ni mitumbwi. Sasa bahati nzuri, siku moja familia hii Mungu akaibariki. Baba huyu alikuwa ni mtoto wa kawaida sana, lakini mwisho wa siku Mungu akafanyaje? Akawabariki. Na alipowabariki wakawa na mitumbwi mingi, wakawa na vitu vingi, wakawa na gari, wakawa na hoteli kubwa pale mjini. Sasa baada ya mafanikio haya, mwanaume huyu, baba huyu, alifikia hatua akaiacha imani. Na alipoiacha imani, mke wake alidumu katika imani. Lakini ilifikia hatua baada ya mali kuwa nyingi, baba huyu aliacha kanisa. Na alipoliacha kanisa, ikafikiwa hatua akamtelekeza na mke wake. Na alipomtelekeza mke wake, sasa siku moja mimi nina huduma fulani ya kuwatembelea wagonjwa. Sasa siku hiyo ndio siku ambayo mume wake alienda kumsalimia hospitali.
Na bahati nzuri, sijui Mungu tu alitamani nisikie yale maneno. Yule mama akamwambia mume wake, nasikia kwa masikio yangu. Akamwambia, tumetafuta mali kwa uchungu na tumefanikiwa, lakini leo umeamua kumwacha Mungu kwa sababu ya mali. Na sio hilo tu, umeamua kunitelekeza. Tumetafuta mali kwa uchungu, ninakufa, lakini hizo mali ndio mwisho wake. Maneno ya mwisho. Baada ya muda mfupi, yule mzee, yule baba ambaye alikuwa tajiri, aliishiwa kwa maneno ya mke wake. Tunashuhudia kwa macho hivi na sio muda mrefu. Maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho, watu wa Mungu, sio ya kupuuza. Unaweza usielewe uzito na ugumu wa maneno ya mwisho. Mchana wa leo, Mungu wetu atusaidie. Wale ambao mmejaliwa kuwa na watoto, wakati fulani mwaweza kutamka maneno magumu kwa watoto wenu. Maneno hayo sikia, yawe ya heri, yasiwe ya laana. Maana tunamtazama Yesu, pamoja kwamba yeye alisulubiwa katikati ya maumivu, anatoa msamaha. Katikati ya nini? Anatoa nini? Anatoa msamaha. Stefano katikati ya kupigwa mawe, maneno yake ya mwisho alisema, Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Maneno mawili tu ambayo Stefano aliyatamka. Neno la pili, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Hayo ni maneno ya mtu ambaye alipigwa nini? Alipigwa mawe mpaka kufa. Na hayo ndiyo maneno yake ya mwisho. Wewe umeumizwa kiasi gani mpaka umefika hatua umeshindwa kusamehe? Wewe uko hai, hao walikufa. Lakini maneno yao ya mwisho yalikuwa na nini? Na heri. Yalikuwa na msamaha ndani yake, yalikuwa na upendo. Eti mtu tu kufanya tu yaani ng'ombe tu kuingia kwenye shamba lako umemnunia mpaka leo. Maneno ya mwisho. Maneno ya wapi? Maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho wakati fulani usipoyatafakari yanaweza yakawa baraka, lakini wakati mwingine yanaweza yakawa laana. Huyu mzee namkumbuka. Mzee analia msibani, anasema mwanamke ameniachia laana. Ni kweli alimwachia nini? Alimwachia laana. Kwa sababu baada ya kufanikiwa akamwacha Mungu, akaona haitoshi, akaamua kumtelekeza mke wake. Na mke wake wakati anaugua, nyakati ule wakati wa mwisho, huyu mama ninaomba naye ananiambia labda kama Mungu hayupo. Namwambia ninakufa, lakini hizo mali ndiyo mwisho wake. Maneno ambayo ukiyatafakari muda fulani unaweza usielewe uzito wake, kwa sababu wewe sio mhusika. Subiri ikifika uambiwe maneno ya mwisho na mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye unampenda.
Tu ambaye unafanyaje? Ndio unaweza ukaelewa uzito wa maneno ya mwisho. Ombi langu mchana wa leo, wewe ambaye unanitazama kupitia mitandao ya kijamii, wewe ambaye uko hapa katika ibada hii mchana wa leo, ninakupendekezea tamka maneno yenye heri katika maisha yako. Usitamke maneno magumu, maneno ya laana katika maisha. Hata kama utakuwa umeumizwa kiasi gani, hata kama utaumizwa kiasi gani, mzee Kitomali, hata kama utaumizwa kiasi gani, usitamke maneno magumu. Maneno magumu ni laana. Na kuna watu, watoto wenu wameshindwa kufanikiwa kwa sababu mliwatamkia maneno magumu, mkafikiri kwamba Mungu anatania. Mzazi ni Mungu wa pili duniani. Ukimtamkia neno lolote, na sio mzazi tu, hata mume wako, hata mke wako anaweza akawa laana kwenye maisha yako. Nategemea umemtendeaje. Halo mzee, unaweza ukasafari miaka yote kama utamtendea mema huyo mama, lakini siku hiyo mama akisoroneka akalia, hiyo sio rejeo nzuri ya uzee mzuri. Tachakaa, tachakaa, utakao uamini. Usimtendee yoyote hata kama amekuumiza kiasi katika maisha yako. Usimtamke maneno magumu. Ndugu msikilizaji wangu, mchana wa leo katika ibada hii, wewe ambaye unatufuatilia katika Bukelebe TV, tunakushukuru sana maana umeendelea kuwa pamoja nasi katika huduma hii. Lakini tunapoenda kuhitimisha ibada ya mchana wa leo, tunakupendekezea kwamba katika maisha yako, katika maisha yangu, ukiwa bado duniani, jifunze kutoa maneno ya baraka. Nami hayo ndiyo maombi yangu na haya ndiyo maneno yangu ya mwisho katika kanisa hili. Bwana atubariki sana. Tunapoenda kuimba wimbo namba 50, wimbo ambao historia yake ilitungwa na mtu anaitwa Yeremia. Na wakati anatunga huu wimbo alikuwa wakiagana kulingana na muda wetu, yule ambaye anaongoza nyimbo, basi wote kwa pamoja na kwa furaha tutasimama na huu wimbo. Wakati unasimama, mwambie Mungu ya kwamba katika maisha yangu nisaidie maneno yangu ya mwisho yawe ya baraka, yawe ya baraka. Wote tusimame tunapoenda kuhitimisha ibada yetu ya leo. Wote tusimame tunapoenda kuhitimisha ibada yetu mchana wa leo. Na Bwana atubariki, Bwana atupatie hekima, Bwana atupatie uvumilivu hata kama tutapitia magumu kiasi gani, maana muda sio mrefu Bwana wetu Yesu Kristo amesema ya kwamba ameenda kutuandalia makao, naye tutaonana naye wapi? Huko juu. Karibu kwa wimbo. Hamna hata kupiga kitu.
Mungu nawe
Nanyi daima
hata tuonane ya pili, awashuke na fadhili. Mungu awe nanyi daima,
Oh,
hata tuonane
nane juu,
hata tuonane tena wote.
jitahidi uwepo mtu wa Mungu.
Hata tuonane juu, Mungu awe nanyi daima,
Ili mwisho uweze kupata taji na ushindi.
Kila wakati wa shida, awalinde fadhili. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima, Mungu nawe nanyi daima, awabariki na pendo ambalo halina mwisho. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa amani, mchana wa leo tena sauti yako imesikika masikioni mwa watoto wako. Tunakushukuru kwa ibada ya mchana wa leo. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa upendo wako wa ajabu ambao umeendelea kututunza, umeendelea kutupatia uhai. Baba, sisi ni nani? Tumetenda nini mbele zako? Si unajua tu ni huruma zako Baba, maana hatustahili. Na hata mchana wa leo Baba, asante kwa neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie kuyaishi yaliyo mapenzi yako, maana siku zetu za hapa duniani zinahesabika Baba. Tusaidie kuyaandaa maisha yetu ili Mungu, tunapokuwa tumelala katika mauti, Baba wa mbinguni, tulale katika upande wako. Saidia kanisa hili, saidia waumini wote wa kanisa hili, wapatie mshikamano, wapatie umoja, wapatie imani iliyothabiti mbele zako. Wale ambao wamebatizwa kwa muda mrefu lakini wameendelea kudumu katika imani hii, Baba, tunawaombea baraka nyingi. Endelea kuwabariki, endelea kuwabariki, endelea kutunza maisha yao. Mwisho tuseme maneno yale ambayo Mtume Paulo aliyasema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri na imani nimeitunza. Tusaidie kuzitunza imani zetu. Baba, asante kwa mchana wa leo, maana Mungu kila mmoja utatubariki sote. Tuandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Asante Kristo, maana neema yako itakuwa na kila mmoja wetu. Tunaomba kwa imani kupitia Kristo Yesu, amen.